Naam. Kilichojitokeza leo mahakamani, Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa maamuzi yake kuhusiana na kesi iliyofunguliwa na Ali Saleh ya kuomba opinion, kuomba maoni ya mahakama ya kwamba ni kina nani ni wajumbe halali wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo leo hii mahakama imesema kwamba kutokana na mapungufu ya upatikanaji wa wajumbe wa bodi waliosajiliwa, kwa maana ya kwamba vikao vilivyopelekea uteuzi wa wale wajumbe vimekosa muhtasari ambao ulikuwa umefuata vigezo vyote vya kisheria. Kwa hiyo wenyewe wanasema, mahakama inasema kwamba haioni kama ule uteuzi ulikuwa sahihi. Lakini pia hata wale wajumbe ambao walitajwa na kambi ya Maalim Seif kwamba ni wajumbe ambao Baraza Kuu limewateua kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, na wenyewe vikao vyao vimeonekana vina mapungufu, na mahakama imesema haiwezi kuegemea kwenye vikao vile kwa sababu ya dosari hizo. Kwa misingi hiyo, wajumbe waliotajwa na Maalim Seif kama ndio wajumbe wa bodi wamekataliwa, lakini pia wale waliotajwa kuwa wajumbe na wakasajiliwa na RITA na wenyewe wameambiwa kutokana na zile dosari hawawezi kuhesabika kama wajumbe kuanzia leo. Kwa kiufupi ni kwamba hakuna mjumbe ambaye mahakama leo imemthibitisha kuwa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi CUF. Lakini bahati nzuri tu dosari zilizotajwa ni dosari ambazo zinatibika, ni dosari ambazo ziko kisheria na zinasimamiwa na ofisi mbili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya RITA yenyewe, kwa maana ya kwamba kuhalalisha vile vikao vilivyoketiwa na Chama cha Wananchi CUF. Kwenda kwa sasa kuitisha vikao, kuwafahamisha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili aweze kutuma mwangalizi aweze kuhakiki kile kikao na uhalali wa wajumbe wa kile kikao, lakini pia na mwisho kumalizia kwa kuwasilisha zile miniti kwenye mamlaka ya RITA kwa ajili ya usajili wa wajumbe. Hicho ndio kilichoamriwa leo hii.
Pande zote mbili zimekataliwa kwenye upande huu wa bodi, na umesema kuna mtu ambaye ndo ametajwa kama ndo mjumbe katika hii bodi.
Ndiyo.
Ni nani huyo ambaye ndo mjumbe katika hii bodi?
Mahakama haikutaja mtu ambaye ni mjumbe halali leo hii, haikuzungumza kabisa ni nani mjumbe. Imesema kwamba majina yaliyowasilishwa kwamba yamesajiliwa ndiyo wajumbe halali wa bodi, vikao vyake inatilia shaka kutokana na mapungufu yaliyojitokeza kwa pande zote mbili, hata wale ambao waliotajwa na Maalim Seif kwamba ndio waliostahili kusajiliwa na wenyewe vikao vyake vimetiliwa shaka. Mahakama imeshindwa kuingilia kwamba kabla ya wajumbe hawa, wajumbe wa kina nani watakuwa wajumbe, wale wa awali au wapi? Hilo ni swala ambalo imeiachia RITA. RITA ndio inajua sasa kutokana na hawa ambao wamesajiliwa kuwa na mapungufu, wa kina nani wanabaki kuwa wajumbe. Lakini hata hivyo mahakama iliona kwa kusikiliza ushahidi wa pande zote kwamba wajumbe wa awali muda wao ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo kwa sasa, kwa maana ile ni kwamba hakuna mjumbe ambaye yuko kihalali kisheria.
Na Mashaka, wewe ni wakili ambaye umeweza kusimamia hii kesi kwa upande wa chama cha wananchi CUF, lakini upande wa Profesa pia Ibrahim Lipumba. Nilikuwa nataka nifahamu hukumu hii ambayo ameitoa mheshimiwa jaji, unahisi iko sawia?
Ndio.
Kwa sababu wewe ulipopeleka pia neno vitu ambavyo ulikuwa unahisi kwamba viko sawa kwa upande wenu.
Usawia mara ambapo hukumu imetoka, yani pindi ambapo hukumu imetoka, sote tunasimamia kwenye hukumu. Sisi kama wanasheria ni maafisa wa mahakama, hatutakiwi kuenda kinyume na hukumu unless tumekata rufaa mahakama ya juu. Kwa sasa tunakubaliana na maamuzi ya mahakama kuu kwamba ni maamuzi sahihi na ni maamuzi ambayo inabidi yafuatwe na pande zote mbili. Ikitokea wateja wakisema tukate rufaa, tutafanya hivyo, lakini mimi kama mwanasheria wao sioni haja ya kukimbilia kwenye rufaa. Ni kiasi cha kwenda kukaa chini na kurekebisha zile dosari, then watapatikana wajumbe ambao ni wajumbe halali wa bodi.
Na kwa hukumu hii ambayo ameitoa mheshimiwa jaji, inatoa taswira gani pia kwa chama cha wananchi CUF?
Chama cha Wananchi CUF kimebaki kuwa chama kile kile na hakijaingia dosari yoyote. Waliotajwa hapa kuwa sio wajumbe ni wajumbe wa bodi tu na sio chama, kwa maana ya viongozi wa chama. Kwa viongozi wa chama watabaki kuwa viongozi wa chama na wataendelea kuendesha chama. Kwa hiyo hakuna dosari nyingine zaidi ya hilo.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.